Nilikuwa natazama kitu ambacho kilikuwa kinatazama kwamba mchezo unakwenda kuwa mgumu. Angalia namna ambavyo ndani ya pre-season ambazo wameweza kuzifanya timu zote mbili. Wamekutana mara tatu. Katika hiyo yote mara tatu waliokutana, unaweza kaona Vijana Stars hawajaweza kupata ushindi mbele ya vijana wa Mdonga. Kwenye michezo miwili unaona Vijana Stars walipoteza. Kwenye mchezo wakiwa nyumbani kwenye dimba la shule ya msingi, Vijana Stars wakapoteza kwa magoli 3, lakini wakawafuata Mdonga nyumbani. Mwisho wa siku wakapoteza kwa 2-1. Unaona the way namna gani ambavyo game ilikuwa very tough, kwa maana wanakwenda kukutana watu ambao cha kwanza wamezoeana, cha pili ni watu ambao wanafahamiana zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nilihitaji kuona mchezo mgumu na ndicho ambacho nilikwenda kukishuhudia leo hii. Tunaona vijana wa Mdonga spirit, kwa maana quality ya hali ya juu, wanaingia kwenye performance ya hali ya juu, wanapambana, wanacheza vizuri, wanacheza kitimu na mwisho wa siku wakaanza kutangulia kwa goli la kwanza, baadaye wakaongeza la pili, mwisho wa siku ikawa hapa sasa kazi ngumu Vijana Stars kuweza kurudi kuchomoa goli zote mbili. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo target walioingia nao Mdonga iliweza kuwawini na mwisho wa siku kuwafanya Vijana Stars kuto kuhesabia kuwa game rahisi tena kwao. Lakini kitu kilichoendelea mbele ya safari, walikuwa na mlima mzito Vijana Stars kuhakikisha kwamba wana target, wanapiga hesabu ni namna gani wanaweza kulazimisha kurudisha magoli na walao mchezo huu uweze kumalizika kwa sare. Yes, tunaweza kusema kwamba very good kwa maana ya jicho zuri la mwalimu, anafanya sub kadhaa ambazo zinakwenda kuwafanya Vijana Stars wanarudi sasa, wanasawazisha yale magoli na kulazimisha mechi kwenda sare. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa kongole Mdonga, wanaonekana ni timu changa, lakini target yao na malengo yao yamekuwa ni mazuri na spirit yao uwanjani imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo naamini kwamba ni timu ambayo naiipa nafasi kwamba huenda ikafanya vizuri zaidi mbele ya safari katika michezo.